Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia kesi ya Bernard Morrison kunako CAS iliweza kuunguruma kwa mara ya kwanza, ambapo tuliweza kushuhudia kesi hiyo iliweza kusimamiwa na jaji kutokea nchini Uingereza, ambapo jaji huyu anafahamika kwa jina la Patrick Stewart, raia wa Uingereza. Aliweza kusikiliza kesi hiyo, ambapo ifahamike tumeweza kushuhudia kwa upande wa Yanga, mwanasheria wa Yanga Simon Patrick, Engineer Hersi Said na moja ya viongozi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club waliweza kusikiliza kesi, ambapo kesi inamkabili mchezaji Bernard Morrison, na kwa upande wa Morrison mwenyewe aliweza kukaa kusikiliza kesi akiwa na mawakili wake. Na kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia jaji Patrick Stewart kutokea nchini Uingereza aliweza kusikiliza tuhuma kutoka pande zote mbili, yani pande ya Bernard Morrison na pande ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wanamshtaki mchezaji Bernard Morrison kwa kusaini mkataba katika klabu ya soka ya Simba Sports Club huku akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga kwa upande wao wanadai kwamba Morrison aliweza kusaini mkataba wa miaka 2 kabla ya kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na tunaona mpaka sasa mchezaji Bernard Morrison ameweza kuitumikia Simba msimu mmoja, lakini kwa Yanga aliweza kutumika nusu msimu. Sasa ifahamike, baada ya CAS kutoa tamko kwamba watatoa majibu tarehe 24, tumeweza kumshuhudia aliyekuwa afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuzungumzia kesi hii. Kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha BM3 mzee wa kukera akiwa amesaini katika klabu ya soka ya Simba, kisha akaandika hivi: mdogo wangu Privaldinho, hapa akimtaja mchambuzi wa soka nchini Tanzania Privaldinho Mor, akamuuliza hivi: hii kesi haiishi? Naona kila kukicha inapigwa kalenda tu. Hata mkojo wa Firauni uliisha bro. Hebu Watanzania waambiwe ukweli bana, wewe na kuaminia dogo. Maneno haya aliweza kumwambia Privaldinho kwamba kwa nini kesi hii haiishi, kila kukichwa inapigwa kalenda tu. Kwa upande wa Manara ameweza kusema kwamba hata mkojo wa Firauni uliisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuna kesi hii kila kukicha inapigwa kalenda. Sasa baada ya Manara kuandika ujumbe huyo, tunaona Privaldinho kwa upande wake ameweza kuandika hivi: hii kesi kama mchuano kaka, tupo kwenye fainali, akimaanisha kwamba tarehe 24 ndipo majibu ya Morrison pamoja na CAS yatakwenda kufahamika. Lakini za chini ya kapeti zinasema kwamba uongozi wa Yanga kupitia kwa Dr. Mshindo Msolla amesema kwamba suala lao kushinda kesi hiyo ni la kawaida kutokana na jinsi sakata hilo lilivyoamuliwa na kamati ya sheria hadhi ya wachezaji shirikisho la kosa la soka nchini TFF. Na za chini chini kutoka ndani ya uongozi wa Yanga wamepanga endapo watashinda kesi basi watani wao wajiandae kulipa kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania. Umeona eh? Kwa upande wa Yanga, kwa hiyo wameandaa adhabu yao kwa Simba ni kulipa milioni 600 za Kitanzania. Lakini kupitia kwa Osman Ndakazi, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kutujuza kidogo kuhusiana na ni nani ambaye atashinda kesi hii. Kupitia kwa Osman Zakazi ameweza kuongelea mambo ya FIFA Transfer Matching System. Ngoja tukujuze kidogo alichokisema Osman Zakazi. Osman Zakazi anasema hivi: FIFA Transfer Matching System TMS inafanya kazi mara moja tu muda wa usajili unapofunguliwa na kufungwa. Basi hii ina maana kubwa sana katika kulinda usahihi wa mchezaji toka sehemu moja kwenda nyingine. Morrison msimu wa mwaka 2019-2020 alisajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miezi 6 na ndio uliowekwa kwenye TMS. Hapa ina maana system ilifungwa mpaka dirisha kubwa la Juni 2020. Mkataba wa extension wa Morrison na Yanga ambao ndio unaleta ukakasi na kesi ya kasi au kuwepo kwenye system, sababu ulifanyika system ilishafungwa, ulikuwa unasubiria mpaka system iwe wazi tena. Baada ya hukumu ya kamati na mwezi wa Juni, Morrison aliweza kuwa huru na kusajiliwa na Simba kwa sababu system iliyoonyesha yupo hivyo kutokana na mkataba uliokuwepo ni ule wa miezi 6 aliyousaini Yanga na sio mpya wa miaka 2, ambapo mkataba huo kwa upande wa Yanga wanasema kwamba ulikuwepo ni mkataba wao, lakini kwa upande mwingine Simba waliweza msajili Morrison akiwa huru na TMS iliweza kukubali ombi la Simba kuweka data kutokana na ukweli huo. Kama ingekuwa ule mkataba wa extension upo kwenye TMS, basi Simba walipaswa kuomba kwa Yanga release ya mchezaji, ambalo ingekuwa suala gumu sana kukubaliwa na Yanga. Lakini kwa upande mwingine Osman Zakazi anasema hivi, kwa mantiki hiyo suala la kesi iliyopo sasa kasi haiwezi kuathiri chochote katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 katika mkataba wa Morrison na Simba, kwa maana pana sana tena hata Yanga hawajai kuweka pingamizi kuhusu usajili huo popote pale pindi tu alipotangazwa na bodi TFF TPLB kuwa ni mchezaji wa Simba msimu huu. Lakini kwa upande wa Osman Zakazi anasema kwamba hivi, tuendelee kuvuta subira mpaka tarehe 24 Agosti tuone nani zitamtoka fedha za fidia, kwa sababu ifahamike iwapo Bernard Morrison atashinda kesi basi Yanga watalipa fedha za usumbufu kwa mchezaji Bernard Morrison. Lakini iwapo mchezaji Bernard Morrison atashindwa kesi basi atalazimika kuilipa klabu ya soka ya Yanga fedha za fidia. Lakini za chini ya kapeti ndio hivyo, uongozi wa Yanga kupitia kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, ifahamike kwamba wameweza kuthibitisha kwamba iwapo watashinda kesi hiyo basi milioni 600 zitaweza kutoka klabu ya soka ya Simba kwa kumsajili mchezaji Bernard Morrison, ambapo Yanga wanaamini kwamba alikuwa na mkataba wa miaka 2. Lakini Osman Zakazi ameweza kutudadafulia kidogo na kusema kwamba TMS haiwezi kukubali mchezaji asajiliwe na TMS kama tayari alishasajiliwa kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba Simba waliweza kumsajili mchezaji huyu kihalali kabisa. Cha msingi tu ni majibu hayo ya tarehe 24 kutoka kule CAS ndio yanayosubiriwa. Lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara kwa upande wake anauliza, jamani, hii kesi inaisha lini? Kwa sababu ukiangalia ni kesi ndefu, ni kesi ambayo watu wengi wanatamani kusubiria majibu yake na kuona ni nani ambaye faini ama fidia zitaweza kumtoka katika kesi hii. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumshauri Morrison? Kwa sababu kwa upande wake ameweza kuomba afanyiwe maombi kidogo na wanamsimbazi katika kipindi kigumu hiki anachopitia, huku Yanga wao wakisema kwamba kesi hii watashinda. Je, ni nani unampa asilimia za kushinda kesi hii kwa jinsi ambavyo tumeweza kukuambia? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.